السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Enyi waumini, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale makatazo. Hivyo hivyo wale ambao wenye kushikamana na hadi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maelekezo na mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na yote yenye kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waumini, tambueni ya kwamba kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumo ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Masiku haya ni masiku yaliyokuwa bora mno, ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukuza masiku haya 10, ambapo ndani yake hupatikana amalu saliha kathira jiddan, waja wanatekeleza matendo yaliyokuwa mema katika masiku haya, na Allah subhanahu wa ta'ala akayatukuza masiku haya 10 kuonesha nafasi na vile vile na utukufu uliomo ndani ya masiku haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia imetukuta tena tukiwa fi qaidi alhaya, tukiwa hai. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tunu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunikia sisi, kuwemo katika masiku yaliyokuwa bora kwa ibada, kuwemo katika masiku yaliyokuwa bora bi amali saliha, kuwemo katika masiku ambayo mtu ulipwa mudhaafa. Kwa kweli hili ni jambo kubwa mno. Kuonesha hayo, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa alfajiri iliyokuwa maarufu kwetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala Yeye huapia chochote kile ambacho anachoamua mwenyewe. Ama viumbe wake wao wanatakiwa waape kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasiape kwa chochote. Wala yalin ashr, ikiapia haya masiku 10, kuonesha kwamba masiku 10 haya ni masiku bora. Waqala Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, almuradu bil ashri fil aya al ashru al awwal min shahri dhil hijja. Maksudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii wala yalin ashir, anasema ni maksudi yake masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja, ambao leo hii tunapozungumza hapa tukiwa ni mwezi mosi katika mwaka huu wa 1445. Ndugu zangu, haya masiku ni masiku bora mno. Wa qala sallallahu alayhi wasallama fi hadithi alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud fi sunanihi, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhuma, ya kwamba hakuna masiku yoyote ambayo al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Katika ndani ya masiku hayo matendo mema, kutekeleza matendo mema ndani ya masiku hayo kunapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya, yaani al-ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, je, hizo amali saliha tukizifanya hata nje ya siku hizi 10, ina maana hata ikiwa mtu utakwenda kupigana jihad fi sabilillah li'ila'i kalimatillah, je, yatazidiwa matendo hayo yanayotekelezwa ndani ya siku 10 na kuliko hiyo jihad? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wala aljihadu fi sabilillah, sema hata ikiwa ni jihadu fi sabilillah, kwa maana kutekeleza matendo katika siku hizi 10 ni bora zaidi, kunapendeza zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa jihad, kuliko jihadi ambayo mtu atapambana atakwenda katika muda usiokuwa huu. Akaendelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay'in, labda iwe mtu ambaye yeye akatoka binafsi, kwa nafsi yake, alipotoka nafsi yake ikaenda kwenye jihadi, wa malihi, na vile vifaa vya mapambano vikiwa ni katika mali yake, amenunua zile ajhiza kwa ajili ya kwenda katika jihadi, akaenda katika jihadu fi sabilillah, akapambana kwa lengo la i'la'i kalimatillah. Mwisho wa yote fakutila shahidan, bimaana walam falam yarji min dhalika bishaiin, ikawa mwisho kwamba hakurudi yeye nyumbani kwake na chochote, hakurudi yeye mwenyewe wala ile mali yake aliyokwenda nayo katika jihadi nayo hakurudi nayo, haikurudishwa, haikupatikana, imeangukia katika mikono ya kufar. Huyu ndiyo anaweza akamshinda yule ambaye mwenye kufanya matendo mema katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Ndugu zangu, maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanaonesha jinsi gani yalivyo masiku haya ni masiku bora sana kufanya amalu saliha. Kwa nini ubaki nyuma wewe Muislamu baada ya kupata fursa hii iliyokuwa adhimu kabisa? Kwa nini usigangamale katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, hali ya kuwa matendo mema yanalipa ni mudhaafa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma min ayami a'zamu 'inda Allah subhanahu wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr fa'akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid Wal hadith akhrajahu Tabarani fi al-Kabir. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ma min ayami a'zamu 'inda Allah, hakuna masiku yaliyokuwa matukufu kabisa kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabu ilayhi al-amal, wala yanayopendeza zaidi kwake yeye kwa kufanya matendo na masiku hayo, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko masiku haya 10. Basi ndani ya masiku haya faakthiru fihinna min at-tahlil, kithirisheni kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, wa tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, kwa kumtukuza na kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani haya ni matendo ambayo ni mepesi mno, lakini ujira wake unakuwa ni ujira mudhaafa, unamshinda hata yule mujahid. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yukthiru ad-du'a fi ashri dhil-hijja wa ya'muru fihi bil-ikthari min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid kama qarrara dhalika fi zadihi. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, alikuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akikithirisha sana dua, kuomba dua ndani ya masiku 10 haya ya Dhul-Hijja. Na si hivyo tu, wayamuru bil ikthari min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, akikithirisha na akiamrisha watu kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ibada hii ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ulimi ni nyepesi mno, lakini katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kilichokuwa kizito mno. Hii ni kwa uchache, lakini kwa wingi kama itavyokuja kuona huko mbele. Waqala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fi fathihi, walladhi yadhharu anna sababa fi imtiyaz ashri dhil hijja limakan ijtimai ummahati al-ibadati fihi wa hiya as-salatu was-siyam was-sadaqa wal-hajj wala ya'ti dhalika fi ghayrihi. Ikielezea al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala fi Fath al-Bari ya kwamba kile ambacho kinachodhihirika na kuonyesha kwamba sababu ya kuwa siku hizi 10 ni siku bora mno na kuwa ni siku ambazo zilizojipambanua kwa ubora ni kwamba limakan jitimai ummahati ibadat fihi, kwa vile zimekusanyika ndani ya siku 10 hizi zile ibada kubwa kubwa, ibada kubwa kubwa zote zinapatikana ndani ya masiku haya, masiku 10. Wa hiya sala almarufa wasiyam, na ndani yake kuna saum yaum Arafa, hivyo hivyo wasadaqa, na watu kujitolea sadaka zao kwa kuchinja, wa mashabaha dhalika, wal hajj, na hivyo hivyo Waislamu kutoka maeneo yao kuelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa kongwe, kuitikia mwito wa nabii wao babul anbiya Ibrahim alayhi salam. Ina maana mkusanyiko huu ndiyo umezifanya siku hizi kuwa ni siku ambazo zimejipambanua dhidi ya siku nyingine, kama qararahu dhalika Ibn Hajar wa kama qala wala yati dhalika fi ghairihi. Haya yanayopatikana ndani ya masiku 10 hayapatikani katika masiku mengine yoyote, tena yaliyokuwa bora hayapatikani katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayapatikani katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Muharram, lakini yanapatikana ndani ya siku 10 za mwanzo za mwezi huu wa Dhul-Hijjah. Ndio maana kaona Allah subhanahu wa ta'ala amefikia kuyapia haya walayalin ashir. Waqad suila al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala faqila wasuila an ashri Dhul-Hijjah Wal ashru al-awakhir min Ramadhan ayyuhuma afdal? Aliulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wama adraka ma Ibn Taymiyyah, ni nani Ibn Taymiyyah? Wa huwa min a'immati ahli sunnah wal jamaa, ni katika maimamu wa ahli sunnah wal jamaa. Ahli sunnah wal jamaa yaftakhiruna bihadha ar-rajul rahimahullahu ta'ala, wa huwa thiqatun thiqatun thabatun hujja, na yeye ni maarufu katika hayo. Faajaba rahimahullahu ta'ala, ayamu ashri dhilhijja afdal min ayami al-ashri min Ramadan, masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja ni bora kuliko masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, na mausiku nyusiku za siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan afdal min layali al-ashr Dhulhijja, ni bora kuliko misiku mingine yote, kuliko misiku ya siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Kwa maana kwamba ubora huu wa masiku 10 haya ya Dhulhijja uko mchana, lianna alibada, hakika waja wanatekeleza ibada zao mchana, na masiku 10 yale ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan utukufu wake uko usiku, kwa maana watu wanasimama wanafanya sana ibada nyakati za usiku. Na haya ni majibu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala baada ya talamusati nyingi sana inda ulama, wakielezea kwa dalili ni usiku, ni masiku 10 gani yaliyokuwa bora zaidi. Alipoulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye akajibu kwa kuyapambanua kwamba ubora wa masiku haya uko mchana na ubora wa masiku yale ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani yako usiku. Hivi ndivyo alivyojibu ayadahu tilmidhuhu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala wal ulama al-muhaqqiqin, nao vile vile wamemuunga mkono katika rai hii. Wa hadha huwa as-sawabu, na hilo ndilo ambalo lilokuwa la sawa sawa. Ndugu zangu, tupo ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijjah. A'malu salaha fiha ahabu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mameni kutekeleza yale ambayo yanaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo yanayomkera Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndani ya masiku haya kuna yaumu Arafa, kuna siku ya Arafa. Siku ya Arafa hii imegawanyika sehemu kuu mbili. Imegawanyika kwa wale ambao waliokuwa wengi zaidi Waislamu ambao hawakwenda hija, na upande wa pili kwa wale wachache dhidi ya wa wengi ambao wamepata fursa ya kuelekea haji. Wale wachache watakuwa katika viwanja vya Arafa. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa. Hakika muhimili mkubwa kabisa wa hija ni kushinda siku nzima katika eneo la Arafa. Ama wale ambao hawakupata fursa, yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallama fi hadithi Abi Qatada al-Harith bin Rabi'i al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablaha wa sanata allati ba'daha, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa aslu riwaya inda al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, asema hakika siyamu yaum Arafa, kufunga siku ya Arafa kwa yule ambaye hajaenda hija, basi ahtasib kwamba huyu namuhesabia ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla, Allah subhanahu wa ta'ala kumfutia madhambi ya mwaka ule kabla ile somo yake, na hivyo hivyo na kumfutia yale madhambi ambayo yatakuja katika ule mwaka ambao baada ya ile somo yake, kuonesha fadhili na kheri na utukufu ya somo hii ya yaumu Arafa, ambapo ni wajibu wetu kuifahamu hivyo Na hivyo hivyo kujiandaa itakapofika siku hiyo, siku ya Yaumu Arafa ambaye ni siku ya Jumamosi. Baada ya Jumamosi ya kesho itakuwa ndiyo siku ya somo Yaumu Arafa, na siku itakayofuatia itakuwa ndiyo siku Yaumul Eid, Yaumul Eid al-Akbar. Hivyo hivyo ndani yake, ndani ya masiku haya 10 kuna siku Yaumun Nahar, siku ya kuchinja. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fasalli lirabbika wanhar. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi yawmun nahar thumma yawmul qar. Hakika masiku matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yaumun nahar, ni siku ile ya kuchinja. Waislamu watakaposimama kuchinja vichinjo vyao ambavyo wameviandaa kwa ajili ya kuchinja siku ile baada ya swala. Hivyo hivyo thumma yaumul qar, kisha ile siku ya pili, siku ya pili ambayo ni mwezi 11, siku ambayo Alhujaj Baitillahi alharam ametulizana katika maeneo ya Mina, weke mdhukuru Allah, weke mtukuza Allah, weke mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika haya ni makubwa kabisa yanayopatikana ndani ya siku hizi 10, na yale ambayo yamekokotezwa kwa dalili hizi na zingine na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe ilikuwa ikiyafanya. Basi ni wajibu wetu sisi kuyaendea haya katika mioyo iliyokuwa safi kabisa, kuyaendea haya katika ikhlasan lillahi tabaraka wa taala, hali ya kumtakasia yeye ibada Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya jambo lingine, kwani mahama itakavyokuwa, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, dhalika waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, hakika yule ambaye atakayetukuza na kuziadhimisha zile ibada za Allah, alama za Allah, dhalika min taqwa alqulub, huo ni ucha Mungu wa moyo, huo ni unyenyekevu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupenda zile ibada na kuzitukuza zile ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ni jambo kubwa sana hilo kusifiwa, lakini licha ya yote tunayofanya tutachinja. Tufahamu kwenye kuchinja kwetu, qala Allahu tabaraka wa taala, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mahujaji watachinja na wale wasiokuwa hija siku hiyo nao watachinja, kila mmoja kwa hukumu inayojitegemea, lakini ile nyama yake ambayo wenyewe mnachinja haitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ile nyama Allah yeye ndo ataila nyama ile. Wala vile vile ile damu mnayomwaga inamfikia Allah, hapana, bali kile ambacho kitafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu wenu wa mioyo yenu, ni ile ikhlasi yenu. Ile ikhlasi yako ndiyo inayotakiwa kwamba wewe umefanya kwa ajili ya Mola wako Allah tabaraka wa taala, ufanye ibada hizo kwa ajili ya Mola wako. Fasalli li rabbika wanhar, wasali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hali ya kuwa unaadhimisha, unafurahia ibada hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziwajibisha kwa waja wake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghila lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.